Naam, karibu Nairobi na karibu WueehTV, sauti na kioo kwa jamii. Leo tumekita kambi maeneo ya Roysambu Kiwanja. Hapa ni KM ndani, mahali ambapo wanafunzi kutoka chuo kikuu cha Kenyatta huishi, kula, kupiga biashara na mambo kama hayo. Karibu WueehTV, sauti na kioo kwa jamii. Tunataka utuambie hapa ni wapi huko na mbona hakuna stima na ni usiku?
Okay, asante sana. Sisi kama workers hapa KM, we are finding a hard time to work because mostly we use electricity. But like for now, we can't work because hakuna electricity. Also students, hatuwezi I'm also a worker and a student. So we find it very hard. Hatuwezi fanya kazi na pia hatuwezi access kama our online studies because sahi our simu haziko charged, our laptops haziko charged. So we are urging warudishe stima as early as possible.
Kwa hivyo mnateseka.
Sana kwa wingi.
Mtazamaji, kama umewahi sikia kuhusu spirit ya comrades who are hustlers, ni hawa ambao wanatoka kutoka KU main campus upande wa Thika Road, ya kwamba mchana wako class wanasoma, jioni wanafanya kazi, lakini hawawezi kufanya chochote, hakuna stima, security vile vile, na kisingizio kikubwa ni transformer hii ambayo huwa imepiga siasa mingi sana ipate kuondolewa huku, na watakaoendelea kuumia ni hawa watu wa KM Kiwanja. Huku kwetu watu wamejaa uoga, hadi wazee wanaumia, lakini hawezi taka kupeana maoni yoyote, akisema ya kwamba anaogopa pengine kuabductiwa. Watu wametoka kuona mama wa miaka 61 akiabductiwa. Pengine mzee, basi sitakuuliza kuhusu kwa nini hakuna stima, nikuulize mbona watu wanaogopa kuongea kuhusu hii stima na hii transformer ya KM?
Unajua juzi walikuja wakachukua ingine yakaanza kusumbua sumbua. Sasa wakati walikuja kuchukua hii, tukaona hapana, hawa wanakuzoea, sio mzuri, kwa maana watoto wa shule, shule iko hapa, wanasomea hiyo stima, si ndio? Sasa ndio tuliona leo, sijui walikata ama alifanya nini, sioni kama stima inawaka, lakini jana ilikuwa.
So
Shida hii transformer ni gani?
Shida transformer haina shida. That's the first thing. The issue is walikuja mara ya kwanza kujaribu kuipick, watu wakaresist. Wamekuja the second time kuipick tena, watu wameresist. But now the problem is nobody is giving a reason why they are picking it. Because kuna backstory to it whereby tumekuwa na shida ya stima within this area. Na hii shida imekuwa caused na nini? Na transformer. So venye watu wamewekewa hii for some time tumekuwa na some normalcy. But now that now everything has stabilized, they are coming to pick it.
Meaning mtarudi kwa ile situation bado mlikuwa.
But venye ilikuwa. But now they are not giving the people the reason why they are doing it. Naona? So naturally people resist. Yes. And this resistance is not informed by politics. This is people's resistance and it should be understood that way. Naona? So Kenya Power leo wamekuja kukata stima wakisema ya kwamba jana walikuja kupick, people resisted and some of them waliwa pelt stones. You see?
Kenya Power wakikuja wanataka kubeba hii transformer. Wanasema kwa nini wanabeba transformer? Juu Kenya Power ukuja kubeba transformer, maybe kuna hiyo transformer iko na shida ndo wabadilishe the way they used to do it.
Okay.
Wanasema shida ni gani?
The first time walikuja kubeba, walisema ya kwamba ile yenye walikuwa wametengeneza, yenye walikuwa wamepick before, ilikuwa imeshakuwa tayari, wanataka kureplace. The second time leo wamekuja different story, wakasema ya kwamba hii transformer niko na kodi ya Kisumu, unaona? So wanataka waipeleke Kisumu walete ya hapa.
Kisumu.
But now when these two stories as they coincide, it means there's something going on. So people are resisting and there's nothing wrong about that.
Kenya Power wakikuja kuchukua hii transformer, wanakuja na ingine ndio waseme tunatoa hii haina kodi ya huku tuweke hii, ama wanakuja tu wachukue?
Wanakuja na ingine but now looks old. You see, when it looks old, people are resisting.
Watu si wajinga bwana.
Yeah, watu si wajinga. So I think Kenya Power inafaa ikuje kwa grassroots hapa, ipate watu Ite community leaders, ite askari, ite security forces and student leaders around here. Waambie we are coming to pick this transformer for this reason and we are replacing it with this reason. But the moment you just come alafu unafungua unatoa hiyo unaweka ingine, people resist. Yes. And people, Kenya Power wajue sisi ni customers. They should not treat us as if we are useless. You see? They are treating us as if sisi we don't matter. Because leo akikata stima walisema jana tuliwasumbua, sasa leo watusumbue. Naona sasa, which is very bad. That's a very petty things how we should run the institutions in this country. Yes, that's my point.
Asante sana kwa kuongea na WeeHTV. Hapa ni Roysambu mtazamaji. Watu wananyongwa, watu wanaibiwa, watu wanauliwa. Wengi tumeleta hadi kwa news huko tukiwa tumepata mili yao imetupwa kwa reli ya kutoka Kenyatta University kwenda Ruiru, na hayo yote yamekuwa yakifanyika kwa sababu kuna giza. Mara ya mwisho kumeletwa transformer ambayo imekuwa ikifanya. Sasa inasemekana kwamba hii transformer si ya hapa, inafaa itolewe huku ipelekwe kwingine, alafu ingine iletwe yenye ni ya hapa. Wakaaji wa hapa wameresist. Leo Mheshimiwa Kamande Mwafrika, mbunge wa Roysambu, akakuja akawapa vijana wa huku promises tatu. Akawaambia, nyinyi vijana nawapatia 50 Bursaries for Kenyatta University, nawapatia Mulika Mwizi mbili za kusaidia kuweka security, na vile vile napiga simu stima zirudi. Sasa ni kama saa ngapi? Mtu ako na saa? Saa 2 inaelekea, hakuna stima. Kisingizio ni kwamba hii transformer ni mbaya, ndio sasa itolewe ipelekwe kwenye inafaa, watu wa huku wabaki bila transformer. Lakini wakaaji wanasema wao ni werevu na wanajua hii transformer haina shida yoyote, ni stima tu imekatwa, ndio wafikirie iko na shida ihamishwe hapa hivi. Swali ni transformer inatolewa hapa ipelekwe wapi? Na inapopelekwa mbona wanaletewa ingine yenye ni mzee, yenye kutoka mtoto mdogo hadi watu wazima wanasema hiyo haifai kubadilishwa na hii. Ni sheria gani inafaa kufuatwa? Na mbona wakati mbunge anasema atasaidia anashindwa kusaidia? Tujibuni pale kwenye comment section. WeeHTV, sauti na kioo kwa jamii kila mahali. Unaniitwa OJWANG mtoto wa Mariam, mpiga picha unamuita Ryan Ngure. Mtu wangu wa stima, kwa sababu hakuna stima huku, unamuita Kelvin Muthi Mwangi. Shukran tena zaidi.